Ya watu hutafsiri ulemavu katika mfumo hasi na wengi wao hudhani kwamba ukiwa mlemavu huwezi kuyafikia mafanikio au unakuwa ni kikwazo cha kutokukamilisha ndoto zao. Sababu hizi zimepelekea wengi kushindwa kupata mbinu mbadala za kukabiliana na changamoto za kila siku za kutafuta kipato na hivyo kujiingiza katika wimbi la kuwa ombaomba au mtu tegemezi. Jambo hili ni tofauti kwa Agustino Nyambuya, mkazi wa kijiji cha Chali kilichopo wilayani Bahi mkoani Dodoma nchini Tanzania, anayefanya shughuli zake jijini Dodoma. Yeye ni mlemavu wa macho aliyeifanya hapana kuwa ndio na kustaajabisha wengi kutokana na uwezo wake wa kupiga, kupangilia na hata kubuni ala za muziki. Daima News imefanya naye mahojiano kujua mengi ya kumuhusu. Toka tumefika tunaona unafanya hii kazi ya kutengeneza muziki. Unaweza kutuambia kitu gani kimekuvutia kufanya hii kazi?
Kilichonisukuma kufanya hii kazi kwa sababu napenda.
Una muda gani tangu umeanza kufanya hii kazi ya kutengeneza muziki na kutengeneza nyimbo?
Kutoka mwaka 2000 nilipomaliza masomo yangu ya masters pale Nairobi, ndipo nikaanza kuifanya hii kazi. So nina muda kama takriban miaka 22 sasa.
Pamoja na vijana wengi kuona hii kazi haina fursa yoyote ya kuwapatia kipato, lakini wewe hii kazi inakunufaisha vipi?
Kwanza ni burudani, lakini pia namtukuza Mungu kama ibada. Lakini pia unapomtukuza Mungu basi baraka zinakuja za kutosha tu. Nashukuru Mungu, nafanikiwa sana tu katika maisha yangu kupitia muziki.
Pamoja na hii kazi kukupatia kipato, lakini unawezaje kufanya hii kazi na huku una changamoto ya uoni hafifu?
Ni swala la kipaji. Ni swala la kipaji, hata mtu angekuwa haoni kabisa bado pia anaweza kupapasa. Kwa hiyo zipo njia ambazo tumefundishwa shuleni za kufanya au za kutumia ili kufanikisha jambo kama hili. Kwa hizo njia ndizo zinazonisaidia mimi ku progress mambo yangu yakawa sawa sawa.
Hili tatizo la uoni hafifu umezaliwa nalo ama limekuja kukutia ukubwani?
Tatizo hili nimezaliwa nalo. Ni story ndefu, lakini kwa kifupi nimekuwa nalo tangu nikiwa mdogo.
Kuna changamoto yoyote ambayo unaipata kupitia hii kazi ambayo unaifanya?
Changamoto zipo nyingi, lakini moja kubwa ambayo waga inanipata mara kwa mara, unaweza ukainterfere sehemu, hii maana ni software kubwa. Ukainterfere sehemu labda ikachanganya mafaili. Sasa namna ya kuirudisha ni mpaka ukae utulie tena kwa masaa kuweza kufanikisha hilo jambo likae sawa sawa.
Wapo wengi wanaofanya kazi na Nyambuya, wao wana ushuhuda wa kutosha juu ya kipaji chake. Huyu ni mmojawapo niliyemfuata katika makazi yake. Simulizi yake ni kama dira kwa wengine waliokata tamaa.
Najisikia vizuri na najisikia fahari kutengenezewa biti na mtu mwenye uoni hafifu. Anatengeneza kitu kizuri kwa sababu binafsi ukianza kumfikiria mtu ambaye haoni vizuri alafu anajua kukichezea kile kinanda, kitu kinachotoka pale ni tofauti na anachofanya mtu mwenye kuona vizuri.
Lakini ni kwa kiasi gani unaweza kuweka matumaini kwa watu ambao jamii huwachukulia kama ni tegemezi?
Mwanzo sikuwa naamini sana, lakini baada ya kuona kazi yake, baada ya kunifanyia mimi kazi yangu, najisikia fahari sana. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, wawachukulie watu ambao wana matatizo kama haya kama watu wengine.
Takwimu zinaonesha 10% ya watu ulimwenguni ni walemavu. Wapo waliokata tamaa, kushindwa maisha na hata kujiona si sehemu ya jamii. Lakini hadi ninapoagana na Agustino Nyambuya, anaudhihirishia ulimwengu kuwa ulemavu ni daraja la kukufikisha salama katika mafanikio ya kimaisha kulingana na ndoto za mhusika. Agnes Peter, Daima News, Dodoma.